Akizungumza wakati wa kuzindua chanjo hiyo katika hospitali ya rufaa ya Kakamega na pia kupokea vifaa vya kusaidia wahudumu hao wa afya vya takriban shilingi milioni 3.3 vikiwemo barakoa na vyeuzi kutoka kwa shirika moja la kilimo la Tupande, mkurugenzi wa huduma za matibabu katika hospitali hiyo Stephen Wandera amesema chanjo hiyo inalenga kudhibiti msambao wa virusi hivyo, akifichua kuwa msaada ambao wamepata utawapiga jeki kwenye huduma ya afya.
Seasonal influenza is one of the most common conditions that affects our people. We want to minimize the spread of diseases. So today also we are very happy to receive donations from One Acre Fund, being N95 masks and sanitizers, which again we will use to prevent cross-infection. When you are seeing patients, we need to put on masks. After seeing patients, we need to wash our hands. We need to sanitize, again reducing the risk of spread of diseases. This donation is worth over 3.3 million shillings, and as a county, we are really grateful to One Acre Fund for this. Very timely at a time when we are launching the vaccine. So basically here we want to protect our healthcare workers, and by protecting our healthcare workers, we protect the general population.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa masuala ya mawasiliano katika shirika la Tupande Karigu Ikumbo na Edwin Omondi wamesema kuwa shirika hilo liliona vema kurudisha mkono katika sekta hiyo ya afya ili kuwafaa wananchi ambao wengi wao ni wakulima katika kaunti hii.
Tupande is donating some materials to the Kakamega County Referral Hospital at the height of COVID-19 pandemic, in an effort to safeguard the health and the safety of our staff. Tupande had procured a number of masks and sanitizers, and over 115,000 masks and over 3,000 sanitizers worth over 3 million shillings. And it is our hope that these materials will go towards supporting the health of not just our farmers but all members of Kakamega County community. We have decided to donate these materials freely to the Kakamega County government towards the healthcare department to safeguard the health and the safety of the people of Kakamega.
That this will be an ample opportunity to also give back to the hospital, so that the doctors as they work, because the farmer numbers in Kakamega is over 60,000, and we believe that those services that will be given to the patients in these particular hospitals will be mostly our farmers.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.